Yaliyozungumzwa kwenye kikao cha wanaume.
Na mimi natamani kujua kikao cha kwanza, tuachane na hiki kikao cha mwisho ambacho huku hatukuwepo. Nyota, ulikuwepo kikao cha mwisho?
Mimi nahudhuria vikao vyote.
Ulikuwepo? Alikuwepo kweli kikao cha mwisho?
Mimi nipo.
Huyu anasinzia, anasinzia.
Kwa mujibu wa attendance yako alikuwepo? Ulikuwa unasinzia, kwa hiyo umepitwa.
Hamna kaka, yani kikao
Ngoja kwanza. Atakuumbua hapa kuonyesha kwamba kweli ulikuwa umesinzia kwenye kikao cha mwisho.
No, aseme tu ukweli kwa sababu
Amesema ulikuwepo lakini ulisinzia.
nikikaa hivi manake nina tafakari.
Yaani uhudhuria vikao vyote lakini cha mwisho usikose. Unajua cha mwisho ndo kuna vitu vinapangulukaga.
Unaweza ukawa ulipangiwa kamati ya nini afu ukatolewa.
Yaani umekuja cha kwanza tu umeshangaa cha mwisho kuwepo, ulikuwa muandazi umekuwa mlinzi.
Wewe just imagine hatari.
Unaona?
Kikao cha kwanza kilikuwaje cha wanaume?
Cha kwanza sino mada za taratibu taratibu tu.
Ndio.
Lakini cha mwisho ndo tunakizingatia.
Kabisa.
Tunakikazia.
Na hapo cha mwisho pale tulizungumzia mambo mbalimbali, tukianzia na mambo ya kula kwa mwanaume. Ikoje? Hebu wakumbushe.
Kwenye kula kula mwanaume sasa utamkuta mwanaume sasa yuko kwenye foleni ya chips yai kweli? Tena anasema isikauke sana. Itoke mdebwedo huwezi.
Wewe.
Rojo rojo.
Kuna vitu jua vya kiwake sana vya kufanya kwa mwanaume.
Ndio.
Unajua kwa wanaume sisi tuna vitu vyetu yani. Ukaambia huyu mwanaume mwanaume kweli.
Hapo nataka nikuulize kwenye hiyo ya kiume. Kuna nakumbuka kama ni miaka 3 imepita nyuma. Kuna siku tulikuwa tuko kwenye usafiri wa umma, alafu kuna mimi binafsi yangu mimi nimeona tu ni kitu cha kawaida, lakini Rita na mwingine yani walikuja mpaka kumshambulia hapa yule baba wa watu.
Alifanya nini?
Alikuwa anakula zile pipi za kijiti.
Unaona kazi, unaona kazi.
Anakula zake.
Bolgom hakuhudhuria kikao.
Unaona?
Alikuwepo zake. Sasa nikasema jamani, kwani hataki utamu wa pipi? Shida ni nini? Ni kwa sababu anafanya na alikuwa na ila mashallah tena alikuwa anafanya kwenye usafiri wa umma.
Kabisa.
Hivi ipoje hii?
Haitakiwi. Kwa wanaume sasa mwanaume kujilijali kabisa, kidume. Sasa unakulaje yani unanyonyaje hivi jamani? Kuna vitu sio
Kwani zile pipi wameandika, kuna vitu wameandika kwamba miaka 18.
sasa ndio hivyo vitu vya kwenye kikao ndio tunavyovijadili.
Ndio hakuwepo huyu, tuliongea sisi ndio.
Sio, umeelewa?
Endelea.
Jamani, mimi natamani mshare kwa sababu jamani, hivi sasa hivi tunavyozungumza hii issue ni very serious. Tunataka wanaume rijali. Tunataka mwanaume ambaye wazee wetu zamani alikuwa anasema huyu tumpime kakua huyo, haya akaue simba, haya aka nini akawinde. Wamasai unaenda kuua simba.
Nyota tayari ana
Tamaduni nyingine kwamba wanakutuma nenda kavue, lete samaki, wengine wanakutuma nenda kawinde, tuletee mnyama.
Yes.
Kwa hiyo hii tunaweza tukachukulia tu kwamba kwenye kikao cha wanaume, yani natamani mshie, yani tushie.
Lakini ndio maana nasema akili kubwa.
Kwa mfano kama wewe
Ndio hichi sasa.
Mwanaume usikae kwenye foleni ya chipsi yai.
Kago. Yeah,
Ndio
Hapo.
Kago
Kwa hiyo
hapo.
funguka, sema.
mwanaume anatakiwa ale chipsi kavu na mishikaki au
Sio chips za nini? Wanaume kuna chips dume miogo.
Ndio.
Yaani Kago nataka uongee alafu utazame na jamii jinsi tulivyo kwa sasa, wanaume tulionao kwenye jamii
Unaona?
Ndio
wanavyozungumza.
Ndio tunaendelea.
tunaendelea sasa. Ndio.
Unajua kuna vitu vya kiwaki sana.
Ndio.
Utakuta mwanaume namba ngeni anakutumia mambo fulani haina o.
Wewe.
he
Mambo.
Mwanaume unamtumia mwanaume zako mambo.
Mambo.
ambayo haina o.
Kweli?
Au mambo mai.
Eti
Mai, mimi hata mimi sitaki mwanaume aniite mai, mimi sitaki hiyo. Mimi sitaki mwanaume aniite mai.
Unajua wanaume si kwa kawaida tukiona namba ngeni tukiona hii mambo.
Unajua tu mwanamke.
Tunajua kabisa kanasa. Kwenye harakati harakati sasa kutoa toa namba, sasa kupokea namba, chuma kimenasa.
Huenda naye ndio.
Unaona? Sasa unakuja kumcheki una kifulao unakopa paka vocha. Unamcheki vipi mzima? Oya Juma hapa nilikuwa nakusalimia.
Yeah.
Mkumbushe.
Inakata sasa.
Umenikumbusha kitu kimoja. Kuna siku nilikuwa kwenye nilikuta eti wanaume amwambiani usiku mwema.
Haukuhudhuria kwenye kikao cha mwisho. We. Usiondoke kaa.
Wewe una
Balna amwambiani usiku.
Wewe.
Asa.
Mimi nakumbuka wakati nipo shule kuna mshikaji wangu alikuwa ananiambia siku mwema, ananiambia rest in peace.
Hauwezi kumwambia mwanaume zako siku mwema.
Umwambie mwanaume usiku mwema.
Ya nini sasa?
Kwa nini? Yaani kwa nini?
Hivyo vitu ambavyo vipo kwa wanaume, huwezi kutembea na wanaume njiani unashikana mikono sasa. Unaona sasa?
Wewe.
Kuna kitu gani sasa hapo? Unaona kuna vitu ambavyo vya kiwake, si wanaume tu tuna kodi zetu.
Lakini haibadilishi kwamba wewe ni mwanaume, mmetembea mmeshikana mikono, mmesema siku mwema.
Sasa hizo harakati ndo hatuzitaki.
Hizo hapo hatutaki.
Hizo ndo hatuzitaki kwenye kikao sasa ndo tunazungumza sasa.
Okay, tatizo liko wapi?
Tatizo si ndo kuna itikadi za kiume.
Ndio hapo ukihudhuria vikao ndio hizo mada tunazungumzia kwenye
Itikadi za kiume zikoje?
Yaani kwamba yeye haisu, yani kwamba watoto wa kiume mnatembea barabarani mmeshikana mikono.
vikao. Ya nini?
Mnashikana nini? Eti mabega hivi.
Inaonyesha kwanza, inaonyesha
Wewe ni nani wewe bwana wewe?
Mimi ngoja nikuulize. Unajua nakutafuta Kago, nataka nikupate. Una vitu nataka vitoke, usaidie vijana wenzio kwa sababu sasa hivi uliko umefika mbali. Unataka kwa sababu msemo wako mpaka useme, mimi mwenyewe niliuingizia nani? Nilifanya kitu TikTok kule, lakini sikujua kama ni wewe. Na mtu anaweza akachukulia poa hizi hizi, kumbe mtu una kipaji na sijajua ndoto zako na future yako unataka kuwa nani. Unaweza ukashangaa Kago tunayemuona hapa sasa hivi kumbe ana ndoto baadaye hajamiliki likampuni likubwa ambao mtoto wangu mimi atakuja kuajiriwa kwako. Kwa hiyo let's talk kwenye vikao vya wanaume, mlikubali mwanaume halisi ni nani?
Ndio tunaendelea Rita.
Ndio tunaendelea.
Yani unaenda no, tunaendelea lakini namtafuta yani bado.
ashike amwambie mwanaume mwenzio siku mwema.
Au mwambie mwanaume mwenzako. Sasa mwanaume utakuta mwanaume rijali kabisa, kidume.
Wakae kwenye foleni ya chips.
Alafu unaamka usiku unakojoa kwenye ndoo kweli?
Wewe.
Kwenye kisado.
Au kuhudhuria kikao?
Alafu unasema utamlinda mpenzi wako.
Wewe.
Wewe muoga.
Wewe unaogopa kuamka usiku kwenda msalani, utamlindaje?
Kwenda chooni kweli mwanaume kabisa.
Anaogopa mende. Mende akiruka na ikaruka. Mwanaume anaogopa panya.
Kuna ile point moja ambayo tulizungumza pale juu ya mwanaume kutembea kwenye usafiri wa bodaboda vile jinsi ambavyo ni unavyokaa ikoje ile? Wakumbushe.
Sasa kwa wanaume kwa bodaboda hapo kwenye kikao cha mwisho kama mwenyekiti wa wanaume. Ukaa kwenye bodaboda usimsogelee sana bodaboda sasa. Unaacha ile nafasi nyuma, huko nyuma unamwachia nani? So unakuta mwanaume eti katikati kaka mwanaume, afu nyuma kaka mwanamke. Sasa hivyo vitu ndio vya kuzungumza sasa hivi. Mwanaume linakaa kati yani. Huwezi. Sasa wewe unabidi umlinde mwanamke ukae nyuma.
Alafu wewe ndio unakaa nyuma yani.
Wewe ndio unakaa kati. Tena unamkumbatia na bodaboda kabisa.
Au kama umekaa mwenyewe, kama umekaa mwenyewe.
Kabisa hivi kakaangu.
Eti
Nyota, mbona wewe unamsogeleaga yule nani kwenye pikipiki?
unaona wewe na uzuri vikao.
Hapana.